Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allah mlipe kheri ndugu yetu Abu Daud kwa bayani anayoifanya dhidi ya Sheikh Kusoma kwa madai yake aliyokuwa nayo ya kizushi. Na tunaeleza kila mara kwamba njia ya watu wa batil ni wajibu kubainishwa na kuwekwa wazi. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina, ili aangamie mwenye kuangamia, lakini juu ya uongofu, juu ya bayina, juu ya ubainifu. Ashafahamu kwamba hii ndio haki na hii ni batil, akaamua kuichagua njia ya batil kwa maksudi, lakini ashasikia ukweli uko wapi. Wa yahya man hayya an bayyina, nawe hai atakayekuwa hai lakini juu ya ubainifu, kwa maana afuate haki akiwa anaijua, si kibubusa. Huwezi kumfananisha mtu ambaye amesikiliza ilmu kama hii inayotolewa hapa na mtu ambaye yuko mtaani huko anayetatizwa na watu hawa. Na mfahamu kwamba ahlul batil, watu wa bid'a na khurafat, wana shubuhati nyingi, na shetani anapa wahi wao. Akija na shubha hii ikiona imepigwa, kesho atakuja na nyingine akutatize. Mara unahangaika hangaika kidogo anakupiga nyingine. Kwa inatakiwa na misingi ya ilmu. Lakini ikija jambo la ilmu, namna ya kumbainisha mtu anajikuta hana kitu. Katika mambo ambayo ndugu zetu wamefeli kwa kiasi kikubwa ni kusoma. Sikusudii kusoma jina lake, yani kusoma ibara Qur'an, namna ya kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibara za Kiarabu. Ukiwachunguza muadhamu wao hawajui kusoma Qur'an. Wa hadha shay'un ujab, jambo la ajabu kabisa. Ukiwasikiliza, ukiwapatiliza mitandaoni wale wanaoitwa mashekhe, Qur'ani hawajui. Kwa sababu mimi nawasikiliza sana siku hizi, sikiliza huyu anapozungumza ajifakharisha, wao wanajiona hakuna mwenye elimu kama wao. Hivi wewe unakuwaje na elimu hujui Qur'an? Tunapa mfano hapa ndugu nani Yusuf bin Diwan, namna alivyokuwa akitakhabat katika Qur'an, enda huko arudi huko, hajui kusoma Qur'an, afu ni shekhe anayetegemewa. Kibaya zaidi basi msijue, msiwaguse Ahlus-Sunna. Haya yaliyokuwa akifanyika kumkosoa huyu Sheikh Kusoma si kwa sababu ya kumdhalilisha, takiwa watu wafahamu haya, ni kwa ajili ya kumuonesha kwamba wewe usiwatukane hao na waita mawahabi, kumbe elimu yenyewe huna bana. Ndio maana wananyonyolewa manyoya, kwa sababu na wao pia wakipata kosa moja litaharibu muhadhara mzima uliofanya kwa juhudi kubwa kabisa. Pengine kwenye sehemu ya rafu ukaweka nasbu, utakoma wewe. Atasimama na hilo tu, sishawaambia mawahabi hawana elimu, atayapamba maneno yake, mwisho akatakutajia kosa moja hilo. Sasa na sisi tuwaambia nyinyi wenye makosa 200 mwaenda wapi sasa? Yaani ni katika hali ya kupunguza ile shauka na mwiba wao katika kuwashambulia Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na si kwa ajili ya kuwadhalilisha. Hii inatakiwa lifahamike kwa watu. Sasa kazi yao kudhalilishana tu, wao watadhalilisha mangapi? Wakipata zalla moja utasikia mitandaoni kila channel yao itazungumza jambo hilo. Kwa hiyo kuwajibu watu hawa ni wajibu, ili watu wajue, na haya tunafanya dinan kwa ajili ya kuiweka dini sawasawa, ibaki katika usafi wake, na watu wasiangamie na kupoteza mwelekeo wao wa jambo la dini kwa sababu ya mashekhe kama hawa ambao wanawapoteza Waislamu kila kukicha. Utawasikia wengine mitandaoni, kuna baadhi ya watu wana kaida za kizushi za uongo. Yani shekhe mmoja wanamsikiliza sikiliza mara nyingi, anapenda kutumia kawaidi za usuli. Tamsikia anataja kaida fulani, ndio maana watu wa usuli wasema hivi, ataja kaida ya uongo, atunga kaida yake afu asema watu wa usuli wasema hivi. Mwamjua? Angawa tumwache, lakini yupo. Wale wanaofuatilia mitandaoni wanamjua. Apenda sana kutaja kaida mbalimbali kwamba watu wa usuli wasema hivi, anataka kaida kaitunga mwenyewe, wala hakuna alipoegemeza wala haipo, lakini akatunga mwenyewe. Sasa watu kama hawa inatakiwa ukija unawabainisha hiyo kaida umeitoa wapi, njoo ulete ushahidi, hata uleta miaka 100.
Na ndio kuanguka kwake biidhnillah. Lakini pia katika taaliki iliyopita nilisema umefika wakati wa kuwabainisha watu hawa mpaka wajifiche biidhnillah. Ifike hatua wakizungumza wanaogopa na kuchelea kwamba tutajibiwa huko. Ukizungumza tu utajibiwa, ukizungumza leo kesho utajibiwa. Ikifikia hatua hiyo biidhnillah, dini ya Uislamu itabaki salama, na ndio uhai wa Uislamu. Wala watu wasione kwamba mambo ya marumbano tu haya. Akina Imam Ahmad, akina Ibn Ma'in na wengine waliishi hivyo. Wao ukizungumza watakuuliza umeyatoa wapi haya. Siku moja Imam Ahmad rahimahullah ta'ala na rafiki yake Ibn Ma'in wako msikitini, akaja kasasi mmoja, mtu wa visa visa vya uongo, anasimulia kisa, anapewa pesa. Kwa hiyo akaja msikitini, Imam Ahmad ameswali hapo na Ibn Ma'in, akaeleza kisa hapo kitamu. Mwisho akawaambia hiki kisa amekisimulia Imam Ahmad na Ibn Ma'in. Imam Ahmad kakaa pale, Ibn Ma'in pale, wakamtazama. Ibn Ma'in akamwambia Imam Ahmad, huyu jamaa tumuite tumueleze, wewe unawajua hawa? Imam Ahmad akamwambia huyu atakutukana, mwache, hana malengo ya dini huyu. Ibn Ma'in akasema mimi sikubali bwana, tumuite huyu bwana. Kweli wakamuita yetu bana, yeye akafikia na kupewa pesa, kaenda kafurahi pale. Ibn Ma'in akamuuliza Imam Ahmad wamjua? Asema simjui. Ibn Ma'in simjui. Akamwambia basi mimi huyu hapa ndo Imam Ahmad na huyu hapa ndo Ibn Ma'in, mimi hapa ndo Ibn Ma'in. Yule bwana akamwambia sijawahi kuona watu wapumbavu kama nyinyi duniani. Ina maana dunia nzima wewe ndo Imam Ahmad na wewe dunia nzima ndo Ibn Ma'in. Kisha akaondoka zake. Imam Ahmad akamuuliza, simekuambia atatukana huyu? Kwa sababu malengo yake sio dini. Lakini sasa mtu kama huyu akishabainisha hivyo, siku nyingine akaenda msikitini anza kutazama, hawa jamaa wapo kweli hao, wasio kaniumbua tena, sio? Sasa na yeye wakizungumza hawa mkawa mnawakariria kuwarad, kuwarejesha katika usawa, itafika hatua mtu akija kuzungumza lakini huko nitapata majibu, hawa jamaa watanisikia kweli. Ifikie hatua hiyo kwa sababu ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi watu ni wajinga sana kwa jambo la dini. Ukitaka kujua ingia mitandaoni, kila anayezungumza sasa hivi ni shekhe, na ole wako uje umjibu, utasikia uhasidi, kazi yenu nyinyi uhasidi tu, kazi yenu nyinyi kusema watu. Na mashekhe wao pia washajijengea nafasi yao kwao kwa ajili ya kuwanusuru wao na si kunusuru dini. Na hili ni jambo la hatari sana. Ukimwona shekhe anainusuru nafsi yake, huyo shekhe jua kwamba kabir alaihi arbaa, mpigie takbira nne, huyo si shekhe huyo. Huwezi kuilinda nafsi yako, ilinde dini na sheria. Ukikosea, hata kama ni mimi sio shekhe, ni mwanafunzi, lakini mfano nimezungumza nimekosea, nikosoe, sema hapa umekosea, sawa sawa ni kadha wa kadha wa kadha, mimi nitakubali hilo madamu ni kosa. Ima moja umenikosoa mtandaoni au umenifuata, nitakwambia kweli hapa nimekosea, na kama ni jambo la kisheria itabidi ulete tauba, na kama umekosea mbele za watu, sema mbele za watu pale, mimi nilikosea, sawa sawa ilikuwa hivi na hivi na hivi, bainisha. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa katika Uislamu. Lakini ndugu zetu wengi wao katika hawa masufi, akikosea ukamkosoa, badala ya kukosoa ile kosa huja kukuataki wewe. Vijana wadogo hasidi tu, ndio kazi yao hiyo. Ataleta lugha za kukudogesha wewe, alafu aonekane hajakosea, si ndio hivyo? Si mfano mnaujua, sikuwa tukimkosoa hapa Sheikh Yusuf Diwani kusoma Qur'ani, je, badala ya kujikosoa akamchukua Shuraim, akasema hata imamu wa Makka pia akosea. Si ndio hivyo? Hata imamu wa Makka akosea, iweje mimi? Alafu sabqul lisani haizingatiwi 30 makosa au 20 au 10. Hiyo ni sabqul lisani tu. Wewe wakosea malakum min ilahi ghairi, alafu wasema ni sabqul lisani. Inawezekana hiyo? Asema malakum min ilahi ghairi, nyingine nimesahau aya alizokuwa akikosea kosea. Makosa tumetoa makosa ngapi? Makosa karibia 50 na yani anazungumza makosa kama 50 na. Alafu jambo la pili, inatakiwa ujue ukiwa katika uwanja wa kumradi mtu hutakiwi kukosea kosea. Yani inatakiwa ujiandae kwamba mimi hapa naenda kwenye uwanja wa vita, huyu atalikamata kosa langu atalifanya ni hoja. Kwa hiyo wewe usikosee kosee, itokee ile sabqul lisan, lakini si kwa kukosea kwa sababu hujui kusoma. Lakini ndugu zetu hilo wamefeli, na baada ya kufeli wakatushika sisi, wakatutukana. Sikia mtandaoni kwa mtu atukana huyu atukana hivi, hawa mawahabi kadha, hawa mawahabi kadha.
Lakini nakuhakikishieni biidhnillahi, baada ya miaka 100 ijayo watu watabadilika sana. Hata kama tutakuwa tushakufa sisi, tukileana katika mazingira kama haya, hata watu wa kawaida sasa hivi washaanza kuona kwamba kumbe masalafi ndio wa kweli. Juzi hapa kuna jamaa mtandaoni anazungumza akasema, bana, ukitaka kujua ukweli ulipo, anamdasisi mwenzake, lakini ametoa kama video, waangalie mashekhe wa kisalafi. Akaanza kumtaja Sheikh Abdul Fadhl, kina Sheikh Humaidi, kina nani, Allah awahifadhi mashekhe zetu. Akasema angalia wanavyoeleza jambo la amani, alafu angalia mashekhe wengine, yani namna wanavyotumia misingi ya kitabu. Utafikiri, anasema utafikiri wanalipwa na serikali, lakini hawalipwi. Uhakika sawa walipwi, kwa sababu wanataja aya na Qur'an kwamba watu walinde amani, na ndio Uislamu unavyotutaka sisi tulinde amani, kwa sababu amani ndio inatusababisha sisi hapa tuwe hapa tunazungumza. Maonaje ingekuwa hakuna amani hapa, ungezungumza lolote? Sio lolote, hata saa 12 usingetoka ndani. Lakini Allah akajalia kwa amani tuliyokuwa nayo, Allah amejalia kuwa tunaweza kufanya lolote katika mambo ya kujiachia, hatumuogopi mtu wala kuchelea chochote. Alafu wanakuja watu kuvunja amani, alafu wataka masalafi, wanasema masalafi vibaraka tu hao, vibaraka hao. Si kweli. Sasa lakini mahalu shahid ni kwamba huyu anasifia njia ya salafu wanayotumia katika da'wa, kwa sababu wao da'wa yao imejengeka juu ya masalih ya watu, miji na vijiji, na dini yao ya Uislamu iliyojengeka juu ya Qur'an na Sunna, juu ya ufahamu wa salafu salih, na hakuna atakayepingana na da'wa hii isipokuwa ataanguka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote anaipinga da'wa salafia, dawa iliyojengeka juu ya misingi mikuu ya Uislamu, Qur'ani na Sunna, juu ya ufahamu wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo hawezi kufaulu kat wa abadan, hata siku moja hawezi kufaulu, hajai kufaulu, hata awe na elimu kiasi gani. Akawaona wanaozungumza ni watu wanaomhusudu kama wanavyodai wao, mahasidi tu hao, utabaki hivyo hivyo, lakini utaanguka biidhnillah. Na watu wako wakija wakajua kwamba ulikuwa unawadanganya, watakukimbia wewe na watakuona umewapotezea muda kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mashekhe inatakiwa watumie nafasi zao walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwaongoza watu katika usawa na si katika matamanio ya nafsi zao, na kuwavuta watu wawaheshimu wao, waache kuheshimu dini ya Allah jalla wa ala na sheria yake. Na hili ni jambo baya sana wanalifanya mashekhe wa kizushi, wanawalingania watu wawafuate wao kwenye nafsi zao na waache Qur'an na Sunna na aqwal za salafu salih. Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, lakini ndugu yetu Abu Daud Allah muhifadhi amezungumza mengi na kubainisha mengi ya uzushi anayoleta Sheikh Kusoma, na mfano wake wako wengi. Lakini biidhnillahi sisi tunaamini kwamba lau kama tutafundishana ilmu ya kisheria iliyosimama katika misingi madhubuti ya Qur'an na Sunna, iliyofahamu salafu salih, hawa watu watafika hatua watatafuta pa kujificha ni wapi, kwa sababu watakuwa hawana jipya la kusema isipokuwa kila mtu ashajua mzushi huyo. Mtu akitaka kuzungumza, yule ndio sio yule juzi yule, huyu mzushi huyo. Watawaacha biidhnillahi ta'ala, na hilo tunalifanya lillahi rabbil alamin, na Allah ni shahidi katika yale tunayofanya, na tunamwomba Allah atuthibitishe juu ya haki na aturuzuku ikhlas, na yeyote anayetukusudia ubaya wa aina yoyote, kutudhuru na kutufanyia chochote, Allah ambaye ni muweza juu ya kila kitu, alqahiru fawqa ibadi, mwenye kuwateza nguvu waja wake, amrudishie ubaya wake katika shingo yake, na ajalie ule ubaya umdhuru yeye. Na Allah atuthibitishe juu ya haki mpaka kufa kwetu, na tujalie kuitetea haki hii na inusurike haki kupitia mikono yetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah.